Welcome to Moshi Impact TV, touching lives, impacting nations.
Join us with Pastor Jacob. You're welcome.
You're welcome. Welcome to Moshi Impact TV, touching lives, impacting nations.
Join us with Pastor Jacob. You're welcome.
You're welcome. Welcome to Moshi Impact TV, touching lives, impacting nations.
Join us with Pastor Jacob.
Yes, this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Once again, this is Open Talk. You talk, I talk. We hear one another and we move on. Open Talk is a program that comes to you through One Accord Television and in the social media. And it is aimed at bringing in information, bringing in education, correction, even entertaining and challenging, where we bring in our guests, and our guests have been telling us about their lives and what the way God has brought them to where they are. So you could be in a situation where you are about to give up. I pray that you don't give up until you listen to this story, because this is a great, great, great story. And I want you to know our guests have been a great blessing. And as you listen, your life will never be the same again. Once again, we have a special guest all the way from Moshi, Tanzania. Moshi, Tanzania, Deliverance Church, Moshi, Tanzania. You know, we have churches in Tanzania, we have churches in Uganda, in Zambia, we have churches in Southern Sudan, we have churches in Mozambique and other places. And we are just exalting Jesus. This is Deliverance Church. And our pastor in Moshi, Tanzania is called Jacob Mwita, and his wife is Sabeti Murambula. And they have an amazing story. Those of you who have not been able to see the last week's program, I would encourage you to go to our YouTube and watch the program and listen to their story, and you will see God. You will see God. Now they are together with us once again this Wednesday, and I pray that your eyes will be open up. Pastor Jacob, so unaweza kusalimia watazamaji?
Watazamaji, ninakusalimia sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mchungaji Jacob Mwita wa Deliverance Church Moshi, Kilimanjaro. Ninawapenda, tuambatane wote pamoja, na naamini utabarikiwa na maisha yako hayatabakia kuwa kama yalivyokuwa. Amen.
Amen. Sabeti, si usalimie watazamaji.
Amen. Shalom mtazamaji, ni Pastor Sabeti Mrabula na ninakukaribisha katika kipindi hiki cha leo ukaweza kujumuika nasi. Bila shaka utajifunza mengi, utaweza kujengwa na shuhuda zetu. Amen.
Asante. Asante sana. Wiki jana tumekuwa pamoja. Na tumesikiza hiyo story yenu.
Ndio.
Inatia moyo, inachekesha,
Amen.
ni story nzuri sana ambayo inatia moyo.
Amina. Ndio.
Na tumeenda tumefuatilia jinsi ambavyo mmeoana na jinsi ambavyo hali imekuwa tofauti. Sasa mko Musoma na unafanya kazi kwa kiwanda ambacho tunaweza kusema kwa factory fulani Prime Touch.
Inaitwa Prime Catch. Prime Catch.
Sasa hapo ndio pakawa na ajali.
Ajali.
Ajali ikakuacha umechomeka, na mama ameenda hospitali, ametafuta jina kwa wale wanaoishi, alipo pale. Alipo pale ameanza kujiona ni mjane, lakini Mungu naye ni mwaminifu, kumbe bado uko upande huu
Wa walio hai.
Upande wa walio hai. Sasa wakati ambapo umeenda pale, umemuona yuko hai, umesikiaje?
Nilisikia furaha. Halafu kwa wakati mwingine nikafikiria, nikawaza, mume wangu amekuwa akiniambia habari za kumtumikia Mungu. Namwambia hata hapo mahali huko ni sawa tu, sio lazima uende kwenda kuhubiri. Na sasa amenusurika kifo. Nimefurahi sana, ninafurahi kwamba yupo hai na natamani nikimbie nyumbani nichukue watoto nije niwaonyeshe, waone hiyo picha baba yao ana hali gani. Na at the same time natamani Yesu amponye amuondoe hapo haraka, aanze kumtumikia. Kwa hiyo nilikuwa na that mixed feeling, nina furaha, niko overjoyed mpaka sioni hata yale maumivu, naona kwamba hapa then I remembered, nikasema Mungu wewe ni mwaminifu. Nimekuambia kwamba ule mpango niliokuwa nimesikia sio mpango wako, na kweli umenisikia, umenijibu, umenipa, umenionyesha mpango wako. Mume wangu yuko hai. Nikamwambia Mungu kweli mimi ni part of ukuhani mteule. Nikasema kwa kuwa mimi ni part of ukuhani mteule na ulimvusha Yesu mengi kabisa, na Yesu according to 1 Peter 2 ni my brother and he's a brother to my husband. So hata hapa utatuvusha. Kwa hiyo sioni tena, sioni uzito kwamba sasa pesa itatoka wapi, sasa itakuwa nini. Naona ni kama yani hiyo imeshapita. Kama as long as yuko hai, hapo tumeshapita. Hiyo ingine Mungu anajua vile atafanya. Kwa hiyo niko overjoyed, nawaza tu nikimbie nyumbani nichukue watoto niwalete. And that is what happened.
Ala. Sasa umekaa pale hospitali muda gani?
Nilikuwa pale grade wiki 2, alafu baadaye nikakuwa discharged. Sasa nikawa pale, kuna nesi ambaye alikuwa anakuja ananitibu. Within 1 month nilikuwa nimepona, isipokuwa kama upande huu kwa nje utaona umepona, lakini kwa ndani bado hata kama kuna baridi utajisikia, lakini mkono nilikuwa kama mzungu. Ehe, ukiona hizi alama zote humu palikuwa bado ni pepe, lakini as time continued to go ukakuta kwamba ule weupe ukawa umefutika.
Ala.
Ndio.
Watoto walishtuka sana walipokuona.
Kuna mmoja huyu ambaye anaitwa Jerry Victor alikuwa anakuja anauliza, "Daddy, umekuwa nini?" Nikamwambia, "Daddy, nilikuwa niko kazini, sasa generator ikawa imelipuka." Sasa wakawa wananishika wananiangalia kwa sababu sio ngozi imebadilika. Lakini baadaye namshukuru Mungu walirudi waka adapt nayo mazingira.
Na ulipopona ulirudi kazini ama?
Hapo nilipopona nilirudi kazini na nikajaribu kudai kwamba niliungua nikiwa kazini, nione kama watanilipa. Lakini something surprising, kile kiwanda ni kikubwa, kilikuwa ni kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini cha kushangaza hata yule mwenye kiwanda alitoa tu 50,000 ya Tanzania kulipia matibabu, ambapo ni kama 2,500 za hapa. So baadaye nilijaribu kwenda idara ya kazi ili nidai, lakini nikagundua nilikuwa natengenezea watu ulaji. Kuna kitu kimoja nilijiuliza, ningekufa mke wangu asingepata chochote, so I forgave. Nilikubali kusamehe, sikutaka kufuatilia tena. Basi nikawa tu sasa nikafanya kazi kwa muda, nilifanya kazi kwa muda, lakini sasa kipindi hicho nikaanza nikanunua vyombo, nikanunua spika mbili za Wharfedale, nikanunua powered, nikanunua na generator. Kwa hivyo kwa sababu nilipopona nilifanya covenant na Mungu, nikasema Mungu, kama sijafa, maana sauti nilisikia inaniambia unaondoka, ni kumaanisha nilikuwa naondoka. Lakini nilipoita lile jina la Yesu na ikawa muujiza umetokea, kwa sababu ilinichukua muda ile harufu ya petroli kuisha ndani, maana nilikuwa naivuta. Kwa hivyo na kwanza niliwekewa maji mengi sana kwa ajili ya kuondoa ule moshi. Sasa baada ya pale nilifanya covenant na Mungu, nikamwambia Mungu nitakutumikia siku zangu zote za maisha. Kwa hivyo nilikuwa nafanya kazi, ila ikifika Ijumaa na Jumamosi nikaanza uinjilisti. Kwa hivyo naenda nahubiri kijijini kwetu. Mara kwanza nilienda kijijini kwetu kuzindua vile vyombo, na nakumbuka siku hiyo nilitumiwa nyuki. Na wazee wa kimila.
Wazee wa kimila. Kwa jina lingine wachawi.
Ni wachawi. Kwa sababu nilisema nilisoma kuhusu Gideoni. Gideoni alipoanza kumtumikia Mungu, kwanza alienda akavunja madhabahu ya yale ya baba yake. Kwa hivyo mimi nilienda nikaenda kwa mto wazee, kuna wazee wa Kikure wa kimila. Nikaenda nikachota maji kwenye ule mto. So niliposimama nilisema, kabla hujamteka mwenye mji, unateka silaha zake. Nikanyanyua yale maji nikasema nimemteka Iresa. Iresa ni mungu wa Wakira. Wakira wanakoo. Kuna Wakira, Wanyabasi, Wairege, ni wengi. Wana koo nyingi sana. Sasa wakasikia. Na babangu mdogo ni ngariba. Yani anatahiri, lakini kwa kimila. Shangazi yangu alikuwa naye anakeketa. Sasa unaona hiyo familia niliyotoka.
Ala.
Ehe. Kwa hivyo ili nimtumikie Mungu, nilijisikia ndani yangu lazima kwanza niende niharibu kwanza yale madhabahu, ndio ninaweza nikatoka ukaenda ukapambana na falme zingine. Na nilivyofanya. Sasa siku ya kwanza niliposimama, hiyo ilikuwa vizuri. Now the Sunday tulikuwa na vijana wengine ambao tulikuwa tumekodi gari, tukaenda nao pale. So siku ya mwisho tumetoka kanisani, ilikuwa ni FPCT Kibeo. Nikiwa niko pale nasikia moyoni mwangu niende kuomba pale kwenye uwanja wa crusade. So wakati wale wanaendelea na ibada, nikaenda pale, I was interceding, I was praying raba shakata, I was nafunika kila sehemu kwa damu ya Yesu. Sasa tulipomaliza ibada tunaenda kula chakula ndani ya ile gari, tuko ndani ya gari. Mimi nikamwambia nyinyi mwende. Mimi nilisikia resistance, nilishuka nikakuja pale. Kumbe nikagundua scripture are very real. The scripture are very real. They are life. Mungu alimuongoza Yusufu kama kundi. Wakati Yusufu anapitia changamoto, yeye alijiona yuko peke yake. Lakini nyuma yake kulikuwa na the Israelites. Kulikuwa na Yakobo na ndugu zake. Sasa mimi niliporudi pale, wachawi katika ulimwengu wa roho wakajua crusade wakatuma mapema. Askofu, nakwambia kulitumwa na nyuki kama mizinga 10. Zikaja pale, zikaja. Wale wenzangu kutoka Musoma wanakuja, wanakuta tumeshamalizana na na kweli kwenye crusade watu walikuja wengi kama nyuki. Their timing was watawanye watu. Lakini mimi niliporudi pale inaonekana in the spirit wakaona already crusade imefanya nini? Imeshaanza. So kama saa 8 wakatuma nyuki. Na watu wanaanza kuingia saa 9 wanakuta wale nyuki in fact wengine tuliwakusanya tukaenda nao Musoma.
Nani nyuki?
Nyuki walikuwa ni wengi sana. Na kulikuwa na wazee, kuna watumishi wa Mungu na wao walikuwa wanaomba, tunapishana nao. Tukamwambia Mungu hang'atwi mtu hapa. Unaona? So I really thank God.
Sasa nyuki walidunga watu ama walikuwa tu wanatembea pale?
Nyuki wale walipokuja, in fact waling'ata watu wengine sana. Walikuwa wanawadunga watu wengine. Lakini thank God kwamba walikuja mapema. Kwa hivyo wale prayer warriors waliokuwepo mapema, maana sisi tulikuwa ni wageni. Kwa hivyo wageni walikuwa wameenda kula chakula, sisi tulikuwa sasa mimi nikarudi mwenyewe. I felt in my spirit that I should go and start praying and interceding. Kumbe wale wazee sasa walipokuwa wanatuma wale nyoka, I mean nyuki, nirudi kwenye ile scripture nasema Mungu alimuongoza Yusufu kama kundi, sio kama mtu. He was like a crowd, lakini akiwa peke yake. So niliposimama pale walipotuma, kwa hivyo walikuja tukapambana nao tukaomba. Kweli watu waling'atwa, watu waling'atwa sana. Na wale nyuki wengine walikuja wakawa wameenda kwenye maspika pale, wakajaa all over, wakajaa ili kuzuia. Lakini eventually kuna upepo ulikuja, wale nyuki wakawa wameondolewa. Waliobaki watumishi wa Mungu wengine walipokuja kina Mrondoro, tukawakusanya tukasema hao tutaenda nao Musoma as a testimony. Kwa hivyo mkutano kwa umefanyika tukamaliza. Kwa hivyo nilifanya mikutano sehemu nyingi. Then after that sasa tulikuwa Deliverance Musoma, kuna pale ndani inaitwa Kamnyonge.
Kamnyonge.
Tukawa tuko pale. Then after that ile kazi ikawa imefanya nini? Ikawa imeisha.
Wakati nyuki wanakuja ulikuwepo?
Naye alikuwa chuoni.
Ulikuwepo Bishop.
Yeye nilikuwa nimempeleka TTC Migori. Kwa hivyo nilimshukuru Mungu sana kwa sababu naye nilimuinvite nikamwombea ruhusa. Kwa hivyo alikuja naye Akaja, tukakuwa kwenye mkutano, after that akarudi chuoni.
Sasa huku kwenu kulikuwa na nyuki wanatumwa na wazee wa kimila?
Nilikuwa sijawahi kuona kwa kweli. Lakini mme wangu alikuwa ameshaniandaa. Akaniambia nyumbani kwetu huwa kunatokea mazingira ya hivi, kuna sijui siku ya kufanya matambiko, haubebi kitu kichwani, hauwezi ukalima, hauwezi ukakata kuni, sijui nini. Kaambia kwani na wewe unafata? Kaniambia a, mimi sifuati, nakwambia tu ujue. Kwa hiyo sasa ilivyofanyika hiyo siku ilivyofanyika hivyo, mkutano kabla mkutano haujaisha, my father in law and my uncle, brother to my father in law, huyo ambaye sasa anahusika na hiyo mizimu, wakaja wakaniita kando, nikaenda tukasalimiana, akaniambia huyu bwana wako ana kichwa ngumu sana. Yaani bado tumemkataza, tumemwambia achane na haya mambo, bado amekuja kuhubiri hapa. Nikamwambia baba, si anamhubiri tu Yesu, hajamkosea mtu. Asema na wewe unakubaliana na yeye? Nikamwambia baba, mimi nakubaliana na yeye. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo akasema sawa, basi mhubiri Injili. Wakawa wameacha.
Ala.
Ikaisha hivyo crusade ikaisha vizuri, tukaachania pale. Mimi narudi kuja Kenya huku Migori, wao wanapanda gari kwenda Musoma.
Ala. Na hiyo crusade ilikuwa ni ya siku moja ama siku mbili?
Ilikuwa ni siku 3. Tulikuwa tunafanya hivi, mimi kwa sababu ndio nilikuwa nina kodi hiyo Noah, alafu na instrument na wote wanaondoka. Kwa hivyo ilikuwa ni 3 days. Wao wanaanza Friday kwa kesha. Tulikuwa tumegawana, mimi nahubiri crusade, wengine wanafundisha ndani.